Kikao chenye utata cha bunge la Catalonia ambacho kilitarajiwa kufanyika Jumatatu ijayo kimeahirishwa hadi Jumanne. Kiongozi wa jimbo hilo Carles Puigdemont amesema anataka kuzungumza bungeni humo siku hiyo. Wakati huo huo, watu wasiotaka jimbo hilo lijitenge kutoka Uhispania wameandamana mitaani. Ibada ya kumbukumbu imefanywa mjini Las Vegas kwa ajili ya afisa wa polisi aliyeuawa katika shambulizi la bunduki la Jumapili. Watu 58 waliuawa katika shambulizi hilo baya zaidi la bunduki katika historia ya hivi karibuni ya Marekani. Maelfu ya watu waliwasha mishumaa kwa heshima ya wahanga wa shambulizi hilo. Tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2017 imekwenda kwa taasisi inayoendesha kampeni dhidi ya silaha za nyuklia ICAN.
It's a message that what they're doing is not good enough.
Baada ya tuzo hiyo, mkurugenzi wa taasisi hiyo amesema wakati wa kupiga marufuku silaha hizo duniani ni sasa.
They're not.
Kamati ya tuzo ya Nobel ya Norway imesema imetambua juhudi za ICAN wakati dunia ikikabiliwa na kitisho kikubwa kutokana na mvutano kuhusu mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini. Kimbunga kilichoambatana na upepo mkali kimeua watu 7 kaskazini mwa Ujerumani. Watano kati ya waliokufa walikuwa ndani ya gari lililoangukiwa na mti. Usafiri wa treni ulivurugika na baadhi ya safari za ndege katika viwanja vya mjini Berlin ziliahirishwa kwa muda. Moto mkubwa umezuka katika soko maarufu la Gikomba mjini Nairobi. Maafisa wamesema moto huo umeanzia sehemu ya kuuza samaki saa 9 usiku. Magari ya kikosi cha zimamoto yaliwasili haraka, lakini yakakatizwa na msongamano wa wachuuzi waliojaribu kuokoa chochote. Gikomba ni soko maarufu kwa bidhaa nyingi, hususan nguo za mitumba.